Shalom, shalom. Ni wakati mwingine tena ambapo tunaingia katika darasa la hewani au online class. Kwa mara ya kwanza kabisa tupo ndani ya control room hapa Arusha. Ninakuja na darasa la hewani. Yesu aliacha wanafunzi, kwa hiyo imetupasa kujifunza siku zote, na leo tutakuwa na somo zuri sana. Ni mimi mishonari wako Asajile Jesu, Asajile John Masika. Mungu ni mwaminifu, amenipa nafasi hii ili niongee na wewe mwanafunzi wangu, niongee na wewe mshirika wa kanisa la hewani. Mungu ni mwaminifu, ametupa nafasi hii kwa ajili ya kujifunza vitu vya rohoni. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba neema yako kwa ajili ya msikilizaji, mtazamaji na yeyote anayetufuatilia, ikiwa yuko TikTok, ikiwa yuko YouTube au Instagram na eneo lingine lolote lile ambalo anapatikana kwa hewa. Mungu ni mwaminifu, ametupa nafasi hii. Leo Mungu amenipa somo kwa ajili yako. Leo nataka tujifunze tofauti kati ya kuzaliwa upya na kufanywa upya. Tofauti kati ya kuzaliwa upya na kufanywa upya. Kwa Kiingereza tungesema recreated and renewed. Recreated and renewed. Haya mambo ni mambo mawili tofauti, lakini ni ya msingi sana kwenye maisha yetu ya kila siku. Tunaposema mtu amezaliwa upya, huko ndio kunaitwa kuokoka, kuzaliwa mara ya pili. Ni vitu viwili tofauti. Kufanywa upya ni jambo jingine, kuzaliwa upya ni jambo jingine. Kwa Kiingereza wengine wanasema born again. Ukiangalia Yohana mlango wa 3 mstari wa 3, tunakutana moja kwa moja na andiko hili ambalo tunakumbuka yule profesa wakati amekutana na Yesu akaanza kuhoji maswali na Yesu akamshangaa sana. Wewe una elimu kubwa hii ya duniani lakini bado hujajua nini maana ya hili jambo. Ni katika Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 3. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Hapa ninakwambia juu ya tofauti iliyopo kati ya kufanywa upya na kuzaliwa upya. Kuzaliwa mara ya pili ni Yesu kuingia ndani ya maisha yako, kukubadilisha. Yesu anapoingia ndani ya maisha yako, kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Hapa sehemu nyingine tunasema sala ya toba. Mtu anakuongoza kabisa maombi, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakupokea, ninakupokea. Yaani kile ni kitendo cha kukuanzisha. Kwenye ulimwengu wa roho, maeneo mengine wanaitaga initiation, yani wanakuanzisha. Hiyo inafanyika hata kwa wachawi kule kuzimu, wanapokuunganisha na maagano ya shetani, kuna sala zao za bwana wao. Kama sisi unapokwambia sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ule ni ukiri tu wa maneno, lakini una maana kubwa katika ulimwengu wa roho. Ni kwamba mtu anazaliwa upya, anaanza maisha mapya, anaingia katika ufalme mwingine. Ndio maana Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunapotoka kwenye ufalme wa giza tunaokoka. Tunapoongozwa sala ya toba, wewe unakuwa umehama kutoka ufalme wa giza umeingia kwenye ufalme wa Mungu. Umeokoka, umeokoka. Ndiyo maana yake kuzaliwa upya na kufanywa upya. Sasa baada ya kuokoka, hatua ya pili inayofuatia ni kufanywa upya.
Sasa wengi wanaishiaga hatua ya kwanza, anajiona nimemaliza mambo, anabaki kushangaa, sasa kwa nini hivi vitu vinaendelea kwenye maisha yangu? Kwa nini hili jambo linaendelea kutokea mara kwa mara kwenye maisha yangu? Ndio kinakuja kitu kingine inaitwa kufanywa upya, au kwa Kiingereza tunafanya renewed, ukombozi. Ukombozi ni kitu ambacho ni tofauti na kuzaliwa upya. Mwingine anasema nimeokoka, lakini kwa nini hizi changamoto bado zinanifuatilia? Hivi kweli nimeokoka mimi? Hapana, kuokoka ni hatua ya kwanza, lakini kuna hatua nyingine, kutembea ndani ya huo wokovu. Huko ndio kunaitwa kufanywa upya. Tukisoma katika Warumi 12 mstari wa 2, naamini Mungu ni mwaminifu, ametupa muda huu wa kujifunza haya mambo. Endelea kulifuatilia hili darasa, utajifunza mambo mengi sana, hatua kwa hatua. Utajijua ninafanya hiki kwa nini, kwa nini ninafanya hivi. Warumi 12, tuanzie mstari wa kwanza mpaka wa pili. Anasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mstari wa pili ndio wa kusisitiza sana. Anasema wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hiyo kufanywa upya ni hatua nyingine baada ya mtu kuokoka. Kuna mambo ambayo unatakiwa uyafanye. Kuna mchakato ambao ni wewe unayetakiwa uufanye. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii. Nimekuambia kuzaliwa upya ni kuondoka kwenye ufalme wa shetani kuingiza ufalme wa Mungu. Baada ya kuzaliwa mara ya pili, umeingia kwenye ufalme wa Mungu sawasawa na Yohana 3:3. Kinachofuata ni Rumi 12:2, yaani kufanywa upya, kuacha kufuatisha namna ya dunia hii. Kwa hiyo hapa ni juu yako, ni swala la maamuzi yako. Unajua kitu ambacho unatakiwa ujue, Yesu msalabani alikufa ili wewe uokolewe. Yaani roho yako ilikuwa imekufa, inafanywa upya. Wakati Adam anaambiwa kwenye bustani ya Eden, ukila hili tunda hakika utakufa. Ilikuwa sio kifo cha kimwili, ilikuwa ni kifo cha kiroho. Hakika utatengwa na Mungu. Kufa kwa namna nyingine ni kutengwa na Mungu. Hutakuwa na mawasiliano tena na baba yako, hutakuwa na mawasiliano na Mungu. Lakini Adam alipokula tunda kimwili alikuwa bado, ila alijiona yuko uchi. Ina maana ule utukufu wa Mungu uliokuwa unamfunika ukamwacha, akawa amebakia peke yake, hana yale mawasiliano na Mungu. Ndio maana sasa Mungu anapokuja kwenye maisha yetu, tunapookoka tumekuwa tumezaliwa upya. Ni kwamba tulikuwa tumekufa, yani roho zetu zimekufa, hazijui tena, hazina mawasiliano na Mungu. Hii ndio inaitwa kuzaliwa mara ya pili. Lakini kufanywa upya sasa, nuru imekuja, umekuwa hai kiroho, kiu ya Mungu imeanza kuonekana ndani yako, umeanza kuwa na hamu ya Mungu. Hii ndio hii tunasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kuna kazi ambayo unatakiwa ufanye. Kuokoka ni Mungu anafanya kazi, anaibadilisha roho yako, lakini kufanywa upya ni wajibu wako, ni jukumu ambalo wewe ndio unatakiwa kulifanya. Anasema wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Hii ndio kazi ambayo tunatakiwa kuifanya. Hii ndio bidii tunayotakiwa kuifanya katika maisha tuliyonayo, ya kwamba sasa tunaanza Kufanywa upya nia zetu. Unapojifunza neno la Mungu, unapoyajua mapenzi ya Mungu, kwamba Mungu anataka hiki, Mungu anapenda hiki, ni kazi yako sasa kufanya maamuzi. Swala la maamuzi ni la kwako mwenyewe. Ndio maana tofauti na wanyama, tofauti na mimea, tofauti na kingine chochote, tofauti na nyani, mwanadamu amepewa maamuzi, amepewa uwezo wa kuamua jambo. Huo uwezo tulio nao ni kitu cha thamani sana. Unakaa kwenye nafsi yako. Hilo ndilo eneo ambalo tunatakiwa kulifanyia kazi sisi wenyewe. Ujifanyie uchunguzi, kujiangalia, hivi maisha yangu haya ninayoyaishi, je, yanampendeza Mungu? Hivi hii tabia Mungu anaitaka? Unaposikiliza mafundisho, neno la Mungu ndio mapenzi ya Mungu ambayo yanafunuliwa kwako. Kwa hiyo kitu ambacho nilitaka kukueleza ni utofauti kati ya kuzaliwa upya na kufanywa upya. Kuzaliwa upya ni tendo ambalo linatendeka kwa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Na kufanywa upya ni tendo ambalo linafanyika wakati tayari umeshaokoka, unaanza taratibu, hatua kwa hatua. Kadri unaposikia neno la Mungu, unaanza kuona ndani yako kwamba no, hii tabia sio nzuri. Unafundishwa jambo, unalifanyia kazi. Unafundishwa jambo, unalifanyia kazi. Kwa hiyo baada ya kuokoka, hatua ya pili ni kukomboa nafsi yako, kukomboa vile vitu ambavyo bado, vile vitabia ambavyo unaviona bado havimpendezi Mungu. Hiyo ni kazi yako. Ndio maana anasema tukifanywa upya nia zetu. Unaifanya upya nia. Nia ni maamuzi yako, ni malengo yako, ni jinsi unavyotaka kufanya jambo. Anza kufanya upya. Kama ulizoea kufanya dhambi fulani, kama ulizoea kufanya kitu fulani, sasa umepata mafundisho mapya, ni anza kuifanya upya nia yako. Anza kutamani kufanya mapenzi ya Mungu. Anza kutamani kufanya kitu ambacho Mungu anataka ukifanye. Anza kutamani ndani ya moyo wako. Hiyo inakutegemea wewe mwenyewe. Hiyo ndio itakufanya twende tukapewe hukumu mbele za Mungu, kwamba je, maamuzi yako uliyaendekeza namna gani? Je, uliyaendekeza kwenye mambo ya uovu au ulipeleka maamuzi yako sawa sawa na neno la Mungu? Ndio maana ukiangalia hapa Paulo kwa Warumi anaambia, nawasihi ndugu zangu kwa huruma zake Mungu. Wokovu tulioupata ni huruma za Mungu, kwamba umeokoka, at least unamfahamu Mungu. Kuna watu hawajui kabisa habari za Mungu, hawataki hata kusikia, lakini wewe kwa neema ya Mungu umepata nafasi ya kumjua Mungu wako, ya kumfahamu Mungu wako, umeokoka. Hii ni siri kubwa sana katika maisha yako ya kila siku. Umepata neema, lakini sio uokoke utulie tu. Hatua nyingine inayofuata ni kufanywa upya. Kukomboa vitu vyako vilivyoshikiliwa. Na shetani anakukamata kutokana na tabia, maamuzi na hali ya ulimwengu jinsi ilivyo. Hivi vitu vinakutegemea wewe. Yesu hakufa kwa ajili ya kubadili tabia zetu. Yesu alikufa kutuzaa mara ya pili, ili sasa tuanze kuwa na tabia sawa sawa na Mungu mwenyewe. Anasema mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu. Anza kujilazimisha kuwa kama yeye. Maana ni mtoto wangu niliyemzaa, ni rahisi sana kukopa mambo yangu, maana ni mtoto wangu. Sasa sisi tunapozaliwa mara ya pili ni watoto wa Mungu. Ina maana tabia zote za kiungu tuna uwezo wa kuzifanyia kazi, tuna uwezo wa kuzipractice, maana baba yetu ni mtakatifu na sisi tutakuwa watakatifu. Kwa hiyo yalazimishe mawazo yako ya kwamba nataka niwe kama baba yangu, nataka niishi kama baba yangu. Kitu ambacho nataka kukusisitiza zaidi, tabia ni wewe unalo jukumu ya kuibadili.
Kuokoka ni Mungu ameshafanya kazi yake, lakini tabia au maamuzi yako yanakutegemea wewe, jinsi unavyofanya bidii ya kujua mapenzi ya Mungu na kusema we nia yangu. Ndio maana katika Wakorinto wa pili mlango wa 10 ule mstari wa 4 na wa 5 anasema tukiangusha fikra, tukiangusha, sio Mungu anakuangushia wewe. Kazi kubwa ya vita katika ulimwengu tulionao iko kwenye akili yako. Fikra zinazokuja, sio kila wazo ni la kuliprocess. Yaani lingine lidelete chap, lifute haraka, usiliruhusu liendelee. Linapoendelea linamfungulia mlango shetani, anaingia kwenye maisha yako. Ndio maana unakuta tunapokemea pepo limeingia ndani ya mtu, ameokoka, mpaka unauliza uliingiaje? Asema alikasirika. Uliingiaje? Alikuwa anamuonea wivu mtu fulani, akafungua mlango. Uliingiaje? Alifanya kitu hiki na hiki. Sasa jitahidi kwenye maisha yako ya kila siku, anza kuiangalia tabia yako, anza kuangalia maisha yako, unaishi namna gani? Bwana asifiwe. Kwa leo tutaishia hapa, ili somo litaendelea katika hili darasa letu la hewani. Lakini kwa sababu ya hili somo, inawezekana wengine tumewaacha kidogo, wanatamani kuokoka, wanatamani kuzaliwa upya. Hatua ile ya kwanza hata wajafikia, amejikuta tu ameingia darasani. Nakupa fursa leo ili umpokee Yesu, upate kuokoka. Unachotakiwa tu ni kuamini. Unachotakiwa ni kusema no, maisha yangu yako gizani, ninafanya dhambi kwa uhuru tu, ninaona kama ndio maisha yangu, lakini nahitaji nizaliwe mara ya pili. Yesu aingie maishani mwangu. Utanifuatisha maneno haya ili uupokee huu wokovu, alafu hili darasa tutaendelea nalo, utajifunza mambo mengi. Usiwaze kwamba hivi dhambi nitaiachaje, hii hali mbona kuna msukumo hivi, inawezekana kuokoka duniani? Nasema inawezekana kuokoka. Amini, umpokee Yesu, alafu tutaendelea kufundisha mafundisho ya ili uweze kufanywa upya, uendelee kukombolewa, uendelee kutoka kwenye vifungo mbalimbali ambavyo adui amekunyanyasa navyo. Nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea kwenye maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Kuanzia leo ninamkataa shetani na mambo yake yote. Ninakupokea Yesu, uwe Bwana, unitawale wewe, uniongoze wewe, katika jina lako Yesu. Amen. Kwa sala hiyo tayari umeishahama kutoka ufalme wa giza, umeingia kwenye ufalme wa nuru, ufalme wa Yesu, ufalme wa Mungu aliyekuumba. Umezaliwa mara ya pili. Endelea kufuatilia darasa jingine ambapo tutaenda ndani zaidi juu ya kufanywa upya. Mungu akubariki.